Tulifanya operation kwa kutumia boti ya polisi na tulifanikiwa kukamata manahodha wanne. Manahodha wanne wakiwa na kila nahodha na boti yake au jahazi lake. Lilikuwa kila jahazi limebeba mafuta ya kupikia aina mbalimbali. Walikamatwa majira ya saa 8 usiku maeneo ya Kunduchi. Majahazi yao yalikuwa yakitokea bandari bubu za Zanzibar, na mzigo huo baada ya mahojiano hakuwa na nyaraka zozote kuthibitisha kwamba wamefuata taratibu za forodha. Ndipo walipokamatwa na kufikishwa kituoni. Jahazi la kwanza ni MV Dua Njema, hili lina usajili wa namba Z 5410. Hili lilikuwa limebeba dumu 1200 yenye ujazo wa lita 20 kila moja, mafuta aina ya Food Funnel. Jahazi la pili ni MV Huda lenye namba za usajili Z 2957 likiwa na madumu 1000 ya lita 20 kila moja, aina ya Food Funnel pia. Jahazi la tatu ni MV Najaha lenye usajili namba Z 2596 likiwa na dumu 1162 aina ya Premier. Na jahazi la nne ni MV Nawe Ndiye lenye usajili namba Z 1054, ili lilikuwa na dumu 2293 aina ya Royal. Kwa hiyo mafuta yote haya ambayo yalikamatwa yalikuwa jumla ni 5655. Majahazi kutoka hapo nje mtaona yako hapo nje, mzigo tayari umeshakabidhiwa kwa wenzetu wa ushuru na forodha kwa ajili ya taratibu za kiforodha. Kama hiyo haitoshi, tuendelee na operesheni zetu, na mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 2024 majira ya saa 9 mchana askari wetu wa polisi wanamaji waliendelea na doria katika maeneo ya fukwe zetu, hususan katika kivuko cha feri Kigamboni na Kigamboni Feri. Kumekuwa na tabia ya watu ambao wanatafuta kipato kwa njia isiyo rasmi, wanavusha abiria kwa kutumia boti ndogo ndogo ambazo sio rasmi na hazijasajiliwa. Kwanza hazina vifaa hata vya kujiokolea pindi ajali itakapotokea, lakini pia hazijathibitishwa na mamlaka inayosimamia vyombo vya majini ambayo ni TASAC. Kwa hiyo havina ubora. Kwa hiyo wanakubeba mle watu ni kubeba katika njia hatarishi. Ni rahisi sana kusababisha vifo, na wale pia hawana utaalamu wote ambao wamesomea kufanya kazi ya kuvusha. Kwa hiyo tuliweza kukamata boti tano samani pamoja na manahodha wake. Boti ya kwanza ni MV Neema, hii ilikuwa na usajili DSL 412. Nyingine ni MV Royal yenye namba za usajili DSL 967 pamoja na boti nyingine tatu. Hizi hata hazina usajili wowote. Jeshi la Polisi napenda kutoa onyo kwa manahodha wasio waadilifu kwa kuwataka wazingatie taratibu zote za usalama majini ili kuepusha ajali zisizo rasmi. Pia wafanyabiashara wote wanaotumia bahari kwa kubeba mizigo kufuata sheria za forodha kabla ya kusafirisha mzigo. Kwa kuna dokumenti ambazo ni halali ambazo kwamba huyu mtu amelipa ushuru au ataenda kulipa ushuru katika sehemu sahihi. Kwa hiyo kwa wale ambao wataendelea na tabia hii, jeshi la polisi kikosi cha wanamaji halitasita kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria kwa wote wanaojihusisha na uhalifu katika maji yetu, katika maziwa na katika bahari pia. Jeshi la Polisi linatoa wito pia kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano katika kuzuia vitendo vya kihalifu ikiwemo kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu au viashiria vinavyoonyesha kutendeka kwa uhalifu ili kuzuia kabla haujatokea. Pia Jeshi la Polisi kikosi cha wanamaji linapongeza wananchi wote wanaochukia uhalifu na ambao wamekuwa wakitoa ushirikiano katika kufichua uhalifu na wahalifu kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Mafanikio haya hayawezi kusimama kwa jeshi la polisi peke yake au kwa taasisi ya serikali bila kuwashirikisha wananchi.